Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tumekusanyikana hapa kwa lengo la kupinga misimamo ya viongozi wengine ambao wana double standard katika mambo. Leo wanamtaja Noordin kwa sababu ya kukosekana vijana katika sehemu za bara. Swala langu ninaloliuliza, sisi hatusapoti hawa vijana wakosekane, kwa sababu tunataka mtu anayeshikwa ifuatwe nidhamu, apelekwe mahakamani na tusitanganye siasa na mambo ya usalama wa nchi. Lakini suala ni kwamba haya yalitokea huku kwetu, pale yalipotokea huku mbona hawakusema? Sasa leo kwa sababu yanawafikia wao imekuwa ni issue, lakini jana ilipokuwa yanatupata sisi hakuna mtu alizungumza. Kwa hivyo kwa nini sisi tuwe na misimamo miwili katika jambo moja lenye kufanana? Na kisha sisi tunataka kuitia nchi katika fujo na vurugu, wakati siasa bado ni miaka 2027, 2027, hatujafika 2027 sisi. Kwa nini tulete joto ili tukoseshwe zile service, yani yale mambo ambazo zile ahadi zilitolewa ziwe watu washindwe kuzitekeleza kwa hoja ya kwamba hili fujo ambalo linaendeshwa. Kwa hivyo sisi tunalani hawa ambao wanataka kuleta ukabila katika kila jambo. Noordin kwamba ni Msomali, sasa ndio amekuwa anatajwa kwamba yeye ni Msomali. Kwa hivyo tunasema Noordin yuko pale, hako pale kwa favor, yuko pale kwa pepa zake, yuko pale kwa elimu yake, anajua kazi yake anayoifanya na yale anayoyafanya ni katika system ya kulinda usalama wa nchi. Kwa hivyo sisi tusiingize usalama wa nchi katika siasa za ukabila ambao tutaitia nchi katika shida. Kwa hivyo tuache mambo ya ukabila katika usalama. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mama Jamila. Leo tumejitokeza hapa kuja kuupinga mjadala ambaye inaendelea hapa Kenya, wanasiasa ambaye wanaingiza mambo ya national security kwa siasa na mambo ya ukabila. Ukabila kwanza ni siasa duni, haitatufikisha popote. Tuweke ukabila kando. Hiyo nafasi ambaye mwenzetu Noordin Haji amekalia, wengine pia walikalia na hakukuwa na shida yoyote. Kwa vile mwapenda ukabila sana, kila siku yuatajwa. Noordin Haji amefuzu, amesoma, ameketishwa pale na makaratasi zake. Noordin Haji ni kijana anajua kazi yake, ni mtoto ambaye baba yake mwenyewe alikuwa katika serikali kwa miaka nyingi sana. Alitumikia Kenya baba yake Yusuf Haji bila kosa lolote mpaka akaritaya. Noordin Haji ni mtoto amezaliwa hapa Kenya, wala sio wa kutoka nje. Noordin Haji ni Mkenya, ana haki ya kutumikia Wakenya na karatasi yake. Hapo ameketi Noordin, ameajiriwa na papers yake na masomo yake. Tafadhalini, ningewahimiza tuwe Wakenya kitu kimoja, tutupilie ukabila kando, mwacheni mtoto afanye kazi yake. Usalama wetu ni muhimu kwa sisi wote, sisi kama Wakenya. Tukiendelea na ukabila, tutavuruga nchi yetu, tutaumiza nchi yetu na watoto wetu, na hakuna maendeleo tutakuwa nayo. Kwa hivyo, ndugu zanguni wanasiasa ambaye mnaingiza mambo ya national security kwenye politics, tafadhalini nawaomba, national security ihusiki na siasa kabisa. Tafadhalini, hiyo ni usalama wetu na usalama wa nchi yetu. Tungependa kusema, mimi Mama Jamila nawaambia, ningependa kusema muongojee wakati yenu. Kama ni siasa mnapiga, kila mtu anaruhusiwa Kenya kusimama kiti. Ukitaka kusimama, muda wako utafika. Lakini mambo ya kuleta siasa ya ukabila, siasa ambayo isiyokuwa inafaa kwa wananchi, siasa duni, siasa ambaye unakaa unataja mtu ambaye ako kwa national security, ambaye anakulinda wewe mwenyewe usalama wako, tafadhalini mwachane na Noordin Haji. Tunasikia uchungu, ni mmoja wetu, sisi wote ni Wakenya. Sisi si Wakenya kwa kuja, ni Wakenya kwa kuzaliwa. Mwacheni kijana afanye kazi yake tafadhalini. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Mohamed Hassan. Mimi ni Secretary General wa Marikiti Traders. Mimi nasimamia upande wa biashara within Mombasa area. Kwa kusema kweli, Hii mjadala ambaye siku hizi inatembea kwa mtandao inatusumbua sana, na hiyo maneno ambayo inatoka kwa kiongozi ambaye ni mtu ambaye at that kind of stature inatusumbua sana, inaleta kitu inaitwa hate speech, na hiyo hate speech inaweza kuwa yeye anaongeongea vile anataka kwa sababu ya siasa ama kiti anatafuta, lakini inaweza leta mambo mengine zaidi ya hiyo. So my appeal, na vile mimi nasema tafadhalini sana leaders ambayo wako kwa kiti kama hiyo wawache maneno kama hiyo. So kama kuna shida ambayo mnasema watoto wanapotea, hata mimi mwenyewe, sisi Somali tunaumia zaidi sana tena sana kwa Waislamu, tunapotea watoto wengi, watoto wengi wetu wamepotea, haswa ile juzi ilitoka ile kijana wetu mheshimiwa kutoka Wajir, mpaka sasa hii hatujamuona ako wapi. Sisi ndo tunalia zaidi na tunasema hiyo kitu inatusumbua. Hatumtetei watu wengine kwa sababu wanafanya vitendo kama hiyo, hapana. Sisi hapana, hatutaki kumtetea kitu kama hiyo, lakini ile maneno ambayo tunapinga, ambayo tunasema hapana na haiwezi fanyika hii Kenya, ni maneno ambayo kuleta kuchochea kabila wawili. Hii si historia ya kabila, si historia ya jamii kuleta pamoja, hapana. Hii maneno inatusumbua sana, na viongozi ambayo wanaongea maneno kama hiyo, tafadhalini sana tunawaambia you are in high notice, tumewapatia notice, tafadhali can you stop those nonsense you are talking please, kwa sababu hiyo maneno inatukera sana, kwa sababu kama sisi wa raia wa kawaida tungesema hiyo maneno sasa tungekuwa kizimbani huko jela, lakini naona viongozi, hakuna sheria inafaa kushika viongozi na mtu mpaka sasa hiyo, mpaka sasa hii sijui kwa nini wanamwangalia mtu anasimama mahali ana. Juzi nasikia Duale aliongea mambo huko Lamu na hakuna mahali aliguzia kabila, lakini all of a sudden unasikia mtu anasema huyu jamaa anafaa kwenda ICC. The right person ambaye anafaa kwenda ICC, kila mtu anaona na kila mtu ana masikio anasikia.